Sasa mi nilikuwa nimepata shida kidogo, inakuwaje nikawa mzima? Maana nakumbuka nilipotoka kule kwenye mti wa matunda nilikula matunda lakini yalikuwa hayako sawa. Sasa inakuwaje sasa hivi nashangaa niko mzima wala siumii popote. Sasa kitu gani kimeniponyesha? Ah, hii ni miujiza kabisa. Ni mpaka njaa, yani mpaka njaa kabisa naona kama vile nataka na kuisha. Hivi inawezekana vipi hela labda ndo yenyewe imeniponya? Ila Mungu haachi mja wake kabisa. Ai, nimetoka kule kote na njaa, naenda kula matunda ambayo yanakuja kukaribia kunitoa kifo, kunitolea uhai. Kumbe hela ilikuwepo tu. Asante Mungu, hapa naenda kununua maandazi au chakula, inayobaki naenda kupanda usafiri wa buku mpaka nyumbani. Hapa Mungu asante kwa kweli. Yaani hapa sasa tabidi niondoke, hii hela ambayo nimepata niende nikaichukulie nani, nikainunulie pale. Kuna mgahawa kule mbele, tapita na kula machapati mawili na chai kwa shilingi 3,000. 1,000 ndo nitapanda nauli ya kwenda.
Unakimbia sana kulikoni? Unaniogopesha sana na wewe kaka, kuna nini huko?
Ah, yewe acha tu kaka jamaangu, yaani huko nilikotoka ni hatari. Sijui nikwambie, yani mambo niliyokutana nayo ni shida sana. Huko nilikotoka ni pagumu, afu nimekutana na changamoto za hatari.
Ndio unakuja unakimbia hivyo?
Kukimbia bwana, kuna mambo mengi ambayo nimekutana nayo kwa sababu nimetoka kule nina njaa. Ya kwanza wenyewe hata sikumbuki hata, yani sikumbuki hata vizuri ilikuwa kwa vipi.
Kaka, hebu niambie sasa kilichokusibu ni nini? Maana nimekuona umekimbia sana kutoka kule, sijajua kwamba ni nini.
Yaani babu, ngoja tu nikwambie. Nimefika sehemu moja, maana si unajua nimetoka kule machimboni bwana, hali ilikuwa ngumu hatari. Unaona na hizi nguo hizi. Yaani hizi nguo babu, nimesaidiwa na mshikaji mmoja, ikabidi anionee huruma. Yaani nguo nilizoenda nazo mzee mpaka ziliisha.
Wewe.
Utafutaji ni mgumu. Niliona kuja jamaa kanionea huruma, ikabidi anipe nguo. Nimekuja natembea mzee. Nimekuja natembea mpaka nimefika hapa sawa. Hapa sijala. Nilikuwa sijala hata kidogo.
Wewe.
Nikafika pale kuna sehemu moja huko chini huko. Hiyo sehemu nimefika pale nina njaa hatari. Nikaona matunda ise. Si unajua watu tulishazoea kula matunda matunda.
Kula matunda matunda.
Nikasema kwamba kwa sababu haya matunda nina njaa. Angalau nile matunda kidogo.
Yatakusaidia hata angalau kidogo upate ka nguvu kidogo.
Ehe. Sikabidi sasa nikaenda kula matunda. Yaani ndugu yangu huwezi amini.
Ilikuwa kwaje?
Yaani yale matunda nilipoyala, tunda la kwanza, la pili, ghafla nikaanza kuhisi kuna kitu kinanisumbua, ehe, kama kinanivuruga tumboni.
Kama kinakuvuruga tumboni.
Mara ghafla kinakuja kama vile kinakuja kubana humu.
Kukaba.
Hii, hata sauti haitoki, nakohoa hata sauti haitoki. Nasema sasa mimi nafanyaje? Napiga kelele hata sauti haitoki.
Wewe.
Nikasema Mungu wangu, hata nikipiga kelele kwenye hili pori nani atanisaidia?
Hamna wa kusikia yoyote.
Yaani bwana, acha tu. Sasa ikawa hivi.
Ikawaje sasa kaka?
Sasa ikawa hivi.
Pale nikadondoka chini. Nilipodondoka chini nikashindwa kuinuka.
Sawa.
Nikainuka, nikajitahidi, nikajikongoja. Nilipofika sehemu moja kuna kamti fulani.
Sawa.
Wewe acha tu, nguvu nikaishiwa, nikajikuta nimedondoka hapo hapo.
Dondoka hapo hapo.
Sasa cha kushangaza, sijui nilikata moto, sijui nilifanya nini Hapo hapo.
Hapo hapo.
Sasa nikaja kushangaa nazinduka Eh, wenyewe huo mti hapo hapo.
Kwenye huo mti.
Nikapata nguvu za ajabu tena, nitoka na nguvu za kwa kishindo.
Muda huo.
Eh, muda huo toka kwa kishindo.
Sawa.
Ah, nikasema afadhali nimepona, yani nikaanza kujisikia nguvu za ukweli.
Muda huo zimekuja yani nguvu kama vile yani zimetokea wapi? Hakujua hata wewe kupata ufahamu kwamba imekuwa kwaje.
Yani ndugu yangu, hata mwenyewe sikuelewa mpaka sasa hivi bado najiuliza, hata sipati majibu. Lakini sasa cha kushangaza, nilipokaa pale kutazama tazama hivi sioni mtu, kuangalia nikakuta kuna hela.
Kuna hela.
Eh, Nimekuta kuna elfu hizi 5,000.
Shilingi ngapi? 5,000.
Sasa nikasema kwamba ai, hii hela leo na njaa nilionayo leo naenda kufumua. Nikasema naenda kula maandazi na chai 3,000, 2,000 nayo baki.
Sawa.
Napanda buku naenda nyumbani.
Unapanda Buku nauli hiyo.
Sasa nikaanza kuipangilia. Si unajua mtu sasa akishapata hela
Akishapata hela manake anawekea bajeti ya kwamba hii hela nifanye fanyeje ili ibajeti matumizi yangu ili ikizi.
Sasa unaanza kupanga bajeti. Sasa nilipopanga bajeti zangu nikaona zina wini, nikasema hata nyumbani nitafika.
Sawa.
Naona sasa kuja kutaka kunyenyuka kuangalia hivi, yaani ndugu yangu Yaani nimekuja kukuta sasa mkononi nimeshikilia sijui ni Bible.
Ilikuwa kwaje? Bible.
Eh,
Wewe.
Yaani acha tu.
Kasheshe sasa.
Yaani mpaka nimeuzika.
Umechukua shilingi 5,000.
5,000.
Unakuja kuangalia hivi mkononi imegeuka kwa Bible.
Bible. Yaani ndugu yangu na njia niliyokuwa nayo nikasema ah, kudadeki.
Aisee, hiyo
Nimekimbia, unajua kukimbia, hata njaa ikaisha kabisa, nikapata na nguvu Eh, nimekimbia mno, nikafika sehemu nyingine nikabanwa tena njaa, alafu nikakutana kuna mtu mmoja alikuwa na viazi vile viazi vitamu vile vinani vile viazi sio wanaita wengine wanaita sijui manini yale viazi vile vinene vinene hivi Eh, tukiacha viazi Ulaya wanasema Viazi vitamu.
Kutoka kwenye huu mti. Vile vinene. Sawa. Viazi vitamu.
Ehe.
Ehe, nimevipata.
Alipokuja akanipa.
Akakupa.
Eh, Nikala, kanipa na maji nikanywa.
Sawa. Sawa.
Tayari sasa ndo nikapata kauafadhali.
Ukapata zile nguvu za kuwa afadhali kidogo.
Ehe.
Sawa.
Kidogo sasa. Ndo
Sasa kaka, nikakununulie chakula ili upate nguvu ili uendelee na safari yako uliko ulikuwa unaenda.
Ah, haina shida ndugu yangu, nashukuru sana.
Twende.
Twende ndugu yangu.
Kuna ndugu yangu bwana alishagawahi kwenda mgodini, nataka nikamwangalia, sijui amesha
Kusaidiana.
Yaani kaka, maisha ya sasa hivi bana, yaani acha tu.
Ah, yaani ndugu yangu, changamoto nyingi.